Me specifically, God gives wisdom. Praise the name of the Lord.
Amen.
God gives what? Wisdom. And wisdom, we have been told, it is to know the goal in any situation and the best way on how to achieve that goal or objective. Praise the name of the Lord.
Amen.
Friends in Christ, we have very many people in Kenya, in Embu County, in the world, who are very knowledgeable, but they lack wisdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We also have very many youths, teenagers, and even adults, and even old men and women, very knowledgeable. We see it in TVs, we hear it from radios. But when you try to think about it, you get to know they are lacking something, though you may be told they have PhDs, they have doctorates, they have masters, they have degrees, they have certificates, they have diplomas, but still they lack wisdom. Hallelujah.
Amen.
Because they think wisdom comes from books only. But the Bible has told us, do you want wisdom? You can get it from one person, and that is God. Hallelujah.
Amen.
Do you want? Because I know we have set goals for our lives, isn't it? Najua tumeweka malengo na tumeelezewa ukiweka malengo, njia ya kuweza kutimiza hayo malengo, hekima should be one of the basic ingredients in it. Hallelujah. Tuna malengo ya kifamilia, tuna malengo ya kibiashara, wale wako katika biashara, tuna malengo ya ndoa, wale wako katika ndoa, tuna malengo pia ya kanisa kama GCF Airstrip. Tuna malengo. Tuna pia the big picture of the entire fraternity of GCF. Tuna malengo makubwa. Our bishop keeps on telling us what our mission is, what our vision is, what our core values are, what are our objectives as a church of Airstrip and the entire fraternity that our bishop leads. Then wisdom will enable us to achieve those malengos. Praise the name of the Lord.
Amen.
Then wisdom will enable you to achieve that goal that you want to achieve.
Yes.
You can have knowledge but lack wisdom. Hallelujah.
Yes.
But you can have wisdom and have knowledge at the same time.
Yes.
That is to mean you can also have, as John Piper also put it very clearly, we can have brilliant fools. Hallelujah.
Amen.
Because having knowledge is not a guarantee that you'll have wisdom. But having wisdom is a guarantee that you are knowledgeable.
Yes.
Hallelujah. Let us read in the book of Daniel 2:21 to 22. Nisomee kwa Kiswahili Kazungu. Danieli 2:21, 22.
Yeye hubadili majira na nyakati.
Ehe.
Huzuia wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima.
Wapa nini?
Hekima wenye hekima.
Hekima wenye hekima. Yeye
huwapa wenye ufahamu maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye. Haleluya. Yeye. Pastor Joshua. Yeye. Mike Moreithi. Yeye. Mwalimu. Yeye. Ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye. Gideon. Yeye.
Our treasury headquarter, yeye, God gives wisdom. Hallelujah. Yeye, hallelujah. If any one of you lacks wisdom, let him ask from the Lord, and the Lord will give you liberally. Hallelujah. Unafikiri kuna malipo katika kupeana hekima kutoka kwa Mungu? La hasha, hamna. Yeye hupeana hekima bure. Hallelujah. If any one of you, sometimes as Mike, I may lack wisdom, but the Bible tells if anyone, including me, lacks wisdom, hallelujah, let him ask from the Lord, and the Lord will give it to him liberally. James 1 verse 5. Hayo si mazungumzo yangu. Yakobo 1 mlango wa 5. King James Version inasema hivi, nikimalizia kwa sababu naona muda unanipa kisogo, nimebakisha dakika 2. King James inasema, if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Kwa Kiswahili Kazungu inasema aje?
Yakobo
mlango wa kwanza mstari wa 5.
Lakini mtu wa kweli akipungukiwa na hekima,
Akipungukiwa, haleluya,
na muombe dua kwa Mungu,
na muombe dua kwa Mungu,
awape wote kwa ukarimu,
awape wote kwa ukarimu,
wala
Ni endelea tu.
Wala hakemei, naye atapewa.
Wala hakemei, naye atapewa. Haleluya. James anatuambia that if any one of you lacks wisdom, let him ask of God of that wisdom. And what will this God do? He will give it to him who has asked of this wisdom liberally. Kazungu version yake nimeipenda, ya kwamba ataipeana kwa ukarimu, hataipeana kwa uchoyo, mchungaji. Haleluya. Ataipeana kwa ukarimu ambao wanathi kwa mundu e muthunu nembese wanathi ambao wanathi kwa mundu e mutanu nembese maybe wanathi. Umewahi enda kwa mtu ambaye ana mkono wa birika? Najua labda umewahi enda. Pia umewahi enda kwa mtu ambaye ako na moyo wa kupeana wa ukarimu? Pia najua labda umewahi enda ama umewahi kutana na mtu wa aina hiyo. There is a marked difference of the two people. Hallelujah. That is why the Lord is very specific through James that let him ask of wisdom, and the Lord will give to anyone of who asks of this wisdom liberally. Kwa ukarimu. Atakupea akificha ficha. Hallelujah. Atakupea akibakisha bakisha. Atakupea kwa moyo wake wote. Hekima. Hallelujah. Ambayo tumeambiwa ni kujua kuhusu lengo na kujua jinsi ya kuwafikia hilo lengo. Hallelujah. The Lord will do that. He will give it to you just liberally. Hallelujah. If anyone lacks this wisdom we have talked about, and the wisdom that the book of Ecclesiastes ama Mhubiri alituambia, let him ask of it liberally, and the Lord will give it to you. Hallelujah. Without reproach. Sometimes when you read the Bible, it is good also to understand the terminologies that have been used, because they enable you to understand what the writer was saying. Hallelujah. Liberally and without reproach.
The Lord will give it to you. May the Lord bless his word.